Karibu kutazama na kusikiliza sehemu ya pili ya neno la Mungu kama linavyofundishwa na kuhubiriwa na Askofu Weston Mandota. Hakika utabarikiwa. Karibu sana.
Lakini wakashangaa. Baadaye mwenzao anainuka, anachukua godoro, anaenda. Mtu yule alimwamini Yesu. Pamoja kwamba hapo mwanzo kidogo alianza kuleta upinzani. Alianza kuleta upinzani. Ukisoma kuanzia mstari huu wa 5 mpaka mstari ule wa 9, utaweza kuona jinsi ambavyo huyu mgonjwa yeye naye alitaka kuleta mapokeo yake, jinsi ambavyo anachojua yeye ni kwamba malaika anakuja pale na nini, anaanza kumuelewesha Yesu. Na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Yesu alipomwona huyu amelala, naye akijua, Yesu alijua, akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimuuliza akamwambia, wataka kuwa mzima? Badala ya kusema ndio nataka kuwa mzima, akaanza kuleta uzoefu wa imani zake na mila na desturi. Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani. Hilo sio jibu. Aliulizwa, wataka kuwa mzima? Jibu ni ndio au hapana, si ndio? Lakini akawa anataka kuleta sasa ujuaji wake na mila zake na desturi. Yule mgonjwa, oh Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani, maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi mtu mwingine hushuka mbele yangu. Sio majibu. Wataka kuwa mzima? Hapa ndipo watu wengi tunapokosa kupokea kutoka kwa Bwana, kwa sababu inapokuja pale ambapo Yesu anazungumza na sisi, sasa tunaanza kujihami, tunaanza kuweza kwamba mimi hii sio imani yangu, hii mimi sio dini yangu, mimi nilichozoea sicho hichi. Lakini Yesu akafupisha, akaona huyu mtu akiongea naye hatamuelewa kamwe, akamwambia tu, jitwike godoro lako wende. Jitwike godoro lako wende. Akashangaa, nguvu ikaingia katika mwili wake, ugonjwa uliokuwa juu yake unamtesa ghafla haupo, anaweza kusimama. Akajitwika godoro lake akaondoka. Alipoondoka, wale wale jamaa zake ambao walikuwa wanamuona analala pale kila siku, badala ya kumpongeza, badala ya kumtie moyo kwamba mpendwa, libarikiwe jina la Bwana, Mungu amekuponya, wakawa kinyume. Wewe hujui leo Sabato, kwa nini unabeba godoro? Wewe mtu amelala miaka 38 hapo, unamuuliza habari ya kubeba godoro, atakuelewa? Ndio kwanza anatembea sasa, ana enjoy kutembea, unamuuliza habari, kwa nini umebeba godoro? Si atakuona wewe ni mchawi tu. Wakaanza kumpiga vita. Nani aliyekuambia ubebe godoro? Nani aliyekuambia? Nani amekuponya? Nani? Nani? Unaweza kuona watu walivyo wabaya. Mtu anaponywa kwenye maombi, anarudi nyumbani anafurahi. Umepona, amekuponya nani? Umeponea wapi? Ile sio imani yetu. Ungeenda mahali fulani. Huyu anaongea hajui mateso ambayo umeyapitia, hajui jinsi ambavyo umetumikishwa muda mrefu. Laiti ingeliwezekana lile tatizo akalibeba yeye, alafu yeye ndio aende au afanye hayo anayozungumza. Mimi nimepokea uzima. Kilio changu kilikuwa ni uzima. Kilio changu kilikuwa ni kufunguliwa. Leo unanisema mpendwa, mbona wakati nilipokuwa ninateseka sikukuona basi? Nilipokuwa silali usingizi, yeye alikuwa analala usingizi. Ulipokuwa unateseka, yeye alikuwa na habari. Leo anakuona huko mzima, ndio anaanza kusema maneno, anaanza kusema maneno. Ujue huyu ni wakala wa shetani. Ndivyo ilivyokuwa kwa huyu mtu hapa. Jamaa zake wakamjia juu. Nani hata anawaambia baadaye kwamba ni Yesu aliyeniponya, wakamjia juu. Kwa nini umemponya huyu mtu? Kwa nini umemponya? Ninyi watu, Huyu mtu ameugua miaka 38, leo amepokea uponyaji. Mnauliza nini? Badala ya kumtukuza Mungu na kumsifu Mungu jinsi ambavyo amemrehemu huyu mtu, ninyi ndio mnaleta maswali. Lakini hivyo ndivyo walivyo wanadamu. Wanadamu ni watu ambao huwezi kuwatabiria kwamba ni watu namna gani. Kwa hiyo Yesu anasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Yesu ana uwezo kutupumzisha, kututoa katika mateso ya namna mbalimbali. Ana uwezo kutupumzisha mizigo ya aina yoyote ile ambayo inatutesa katika maisha yetu. Mizigo gani ambayo inakutumikisha? Wengine wanatumikishwa na mizigo ya uovu ambao unawatesa hata wanashindwa kujitoa katika tabia za namna mbalimbali zilizo mbaya zinazowatesa. Wengine wanateswa na kutumikishwa na ulevi, mizigo ya dhambi, mambo mbalimbali yanayofanana na hayo, mizigo ya uovu, mizigo ya uovu. Lakini Yesu anasema njooni kwangu niwapumzishe bure, sio kwa pesa. Mambo yaliyotulemea ni mambo gani ambayo yametulemea? Iwe ni magonjwa, iwe ni mateso mbalimbali, yawe ni matatizo ya kifamilia, iwe ni namna yote ya kutokufanikiwa, mikosi, mambo ya kazi, biashara, mambo gani ambayo yanatutesa? Ni nini? Tumekosa vitu gani? Yesu amesema njooni kwangu. Mmeenda kwa waganga inatosha, mmeenda sio kwa wazee wenu inatosha, mmefukua sio makaburi sio mmefagia inatosha, mmefanya matambiko inatosha. Sasa njooni kwangu ninyi nyote, wala habagui watu, habagui wanawake kwa wanaume, habagui watu wa rangi zote. Njoni kwangu ninyi nyote, wala habagui imani ya mtu, kwamba Yesu kama wengine wanavyodanganywa, oh, unajua Yesu ni wa Kristo. Wapi katika Biblia palipoandikwa kwamba Yesu ni wa Kristo? Yesu alikuja kuokoa ulimwengu. Yesu alikuja kuponya ulimwengu. Yesu ni kwa ajili awai yeyote aaminie. Mimi nimekuwa nikiona Yesu jinsi ambavyo habagui, anaponya watu wa imani zote, watu wa dini zote, madhehebu yote, jinsia zote, watu namna zote, ili mradi mtu huyu amekwisha kumwamini Yesu, ameliamini neno. Lile neno likishaaminiwa linapata nafasi ndani ya mtu. Likipata nafasi lile neno, neno la Mungu lina nguvu. Neno la Mungu ni moto ulao. Ndio tusikia pepo wanapiga kelele, tunaungua, tunaungua. Lazima waungue kwa sababu neno la Mungu ni moto ulao. Neno la Mungu ni zaidi ya uponyaji wowote unaofahamu wa kimwili au uponyaji wowote unaofahamu wa kawaida. Njia zingine zote za kawaida zikishindikana, liko neno la Mungu. Yuko Yesu. Ndio maana hatuwezi kumwekea mipaka Yesu. Hatuwezi kumwekea mipaka katika ugonjwa wowote, tatizo lolote, hata kama tatizo ni kubwa kiasi gani, hata kama kwa dunia mzima na ulimwengu wote, tatizo hilo ni kubwa. Yesu yuko juu ya yote. Yesu ana uwezo juu ya mambo yote. Yohana sura ya 3 na mstari ule wa 31. Yohana sura ya 3 mstari wa 31. Huyo ni Yohana Mbatizaji ambaye alishuhudia hayo. Yeye ajaye kutoka juu, huyo yu juu ya yote. Yohana hapo alikuwa anamshuhudia Yesu. Yeye ajaye kutoka juu, huyo yu juu ya yote. Yeye aliye wa dunia, asili yake ni ya dunia, naye anena mambo ya duniani. Yeye ajaye kutoka mbinguni yu juu ya yote. Ninakueleza Yesu, habari za Yesu leo, ambaye yuko juu ya tatizo ulilo nalo. Huyu ni Yesu ambaye yuko juu ya tatizo ulilo nalo.
Tatizo lolote ulilo nalo, Yesu anakuambia njoo kwangu. Njooni kwangu. Oh, mimi nina matatizo, nina ugonjwa mbaya sana, silali usiku. Yesu anakuambia njoo kwangu. Oh, mimi yani shida hii nimezunguka sana, huu ni mwaka wa 38. Huyu mgonjwa angeweza kusema hivyo. Oh Yesu, wewe hujui vizuri huu ugonjwa, nimekaa hapa kisimani, kwenye kisima, kwenye birika la Bethesda nikisubiri muujiza. Huu ni mwaka wa 38, hili ni tatizo kubwa sana. Huyo naye Yesu anamwambia njoo kwangu, njoo kwangu. Oh, mimi nina kichwa, hichi kichwa kinauma upande. Huu ni mwaka, nimejaribu kwenda hospitalini, nimeweza kutumia dawa zote za kutuliza maumivu, nimeandikiwa sijui, nimepigwa x-ray sijui nini, lakini sijapona. Yesu leo anakuambia njoo kwangu, njoo kwangu. Oh, mimi silali usingizi, yani ni kitandani pale huwa ninakaa tu nasubiri tu kuche, watu wengine wanalala usingizi, mimi niko macho, yani ni maluelue tu mpaka asubuhi. Yesu leo anakuambia njoo kwangu. Leo anakuambia njoo kwangu. Mimi sina mafanikio yoyote kabisa katika yoyote ninayoyafanya. Biashara, kila nikijaribu kufanya biashara, lolote ninalojaribu kulifanya, natafuta kazi, kazi hazidumu. Yesu leo anakuambia njoo kwangu. Yeye leo anakuambia njoo kwangu. Oh, utamjia Yesu leo. Utamjia Yesu leo. Utakuja kwa Yesu leo. Hakuna mtu anayekwenda kwa Yesu akabakia jinsi alivyo. Hayupo. Na tena anasema mtu akienda kwake huyo atamkinga, atamlinda, wala hatatoka katika mikono yake, kama ni mtu ambaye kweli amedhamiria. Kwa hivi ndivyo tunavyoweza kupokea kutoka kwa Yesu. Tuje katika neno lake, tusiendee maneno ya wanadamu. Na Yesu wakati anazungumza habari za hao watu, aliwaeleza jinsi ambavyo wanampinga yeye na neno la Mungu analowaambia, lakini yale ambayo anawahubiri watu na kuwafundisha sio maneno ya Mungu, ni maneno ya watu, ni maneno ya wanadamu, na ndio maana hayana nguvu ya kuwatoa watu katika shida zao. Maneno yetu wanadamu hayana nguvu, ni maneno ya kawaida. Lakini Yesu akasema maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Neno hili la Mungu nalolisikia jioni ya leo ni roho tena ni uzima. Marko sura ile ya 7 kuanzia mstari ule wa 6 mpaka mstari ule wa 9. Marko sura 7 mstari ule wa 6 mpaka wa 9. Akawaambia, Isaya alitabiri vyema juu yenu ninyi wanafiki, kama ilivyoandikwa, watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami, nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Ninyi mwaiacha amri ya Mungu na kuyashika mapokeo ya wanadamu. Akawaambia, vema, mwaikataa amri ya Mungu mpate kuyashika mapokeo yenu. Ndivyo tulivyo kwenye dini zetu. Tunaacha kuambiwa maneno ya Mungu, tunaambiwa maneno yaliyo mafundisho ya wanadamu. Ndio maana hayana nguvu ya kututoa katika mateso tulionayo. Yesu jioni ya leo anasema njoni kwangu. Jioni ya leo anakuambia umjie yeye. Usiwaendee wanadamu, usiwaendee waganga, usiwaendee si watu gani. Jioni ya leo mwambie Yesu, leo kama ulivyosema nije kwako na kuja kwako. Hivyo hivyo kama ulivyoagiza nije kwako na kuja kwako. Yeye anasema nira yake ni laini na mzigo wake ni mwepesi. Yesu kwake hakuna lolote la kutulemea, wala hakuna mzigo mzito. Maneno yake ni mepesi sana, nira yake ni laini sana, haimuumizi mtu, haiwezi kumtesa mtu, ili mradi yule mtu Yuko tayari kumwendea Yesu. Na jioni ya leo, yeyote yule ambaye atalipokea neno hili, ataliamini neno hili kwamba mimi namjia Yesu. Unapomjia Yesu unalijia neno lake. Unapolijia neno lake, neno lake ni moto ulao. Neno lake ni nyundo ivunjayo mawe vipande vipande. Neno lake ni neno lililo hai, tena lina ukali kuliko upanga ukatao kuwili. Neno lake linaponya. Maana kusema kwamba ulituma neno, lile neno likawatoa watu katika maangamizo yao. Jioni ya leo neno hili litakutoa katika maangamizo yako ambayo yamekuwa yakikutesa, kukutumikisha na kukufanya uwe mtu ambaye huna amani, huna furaha, katika jina la Yesu. Utalijia neno la Mungu jioni ya leo. Utamjia Yesu jioni ya leo. Mahali pale uliposimama, simama juu. Bwana wa uweza, Mungu rehema, asante kwa sababu wewe umesema njoni kwangu mpate uzima. Watu hao ni wahitaji kwa namna moja au nyingine. Wewe wajua. Maana ulijua mateso ya yule mtu ambaye aliteseka kwa miaka 38. Maandiko yanasema kwamba hali akijua ya kuwa amekuwa hivi kwa muda mrefu. Yesu anajua uko hivyo kwa muda gani. Kwa muda gani uko hivyo? Yesu anajua. Kama ni wiki moja anajua, wala usio na wasiwasi. Kama imekuwa ni mateso ya muda mrefu, Yesu anajua. Anafahamu. Anafahamu. Wewe sehemu yako ni kufanya vile alivyosema. Aliposema njoni kwangu pata uzima, akasema wala hamtaki kuja kwangu mpate kuwa na uzima. Wanadamu wengi hawataki kumjia Yesu, hawataki kumwamini Yesu. Yesu ndiye hilo neno, na neno hilo ndio uzima. Ndani yake ndio kuna uzima katika hilo neno. Na huu ndio shuhuda ya kwamba Mungu alitupa uzima milele, na uzima huu umo katika mwanawe. Yeye aliye naye mwana anao huo uzima. Asiye naye mwana wa Mungu hana huo uzima. Aliye na mwana anao huo uzima. Aliyemwamini Yesu anao huo uzima. Ambaye ameliruhusu neno la Mungu liingie ndani yake anao huo uzima. Ndio maana yake. Ndio maana yake. Ndio maana maombi, anapoombewa mtu ambaye ametoa nafasi neno liingie na likae ndani yake, limuongoze maisha yake, Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yake, mtu huyo anakuwa anaye mwana, anaye mwana. Na Yesu mwenyewe anasema hapa tunapomalizia katika Ufunuo Yohana sura ya 3 hapa mstari wa 20. Ufunuo sura ya 3 mstari wa 20 anasema, tazama nasimama mlangoni nabisha, mtu akisikia sauti yangu na kuufungua mlango, nitaingia kwake. Mtu akisikia sauti na kufungua mlango, Yesu huwa halazimishi. Yeye anasema ikiwa mtu atasikia sauti na yeye mwenyewe atakuwa na hiari ya kufungua mlango, Yesu anaingia. Anasema nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami. Yesu akiingia kwako, yeye aliye neno, yeye ambaye ni roho na uzima, yeye aliye moto ulao, nyundo ivunjayo mawe vipande vipande, wale waliokuwa na kutesa, wale waliokuwa wamekuchukua mateka, wale waliokuwa na kaa ndani yako, wale ambao ulikuwa na kutumikisha, unashangaa mambo yanaenda hayaendi, unashangaa kumbe ndani wanyang'anyi wameingia ndani yako, pepo wameingia ndani yako, watu wamekufanyia mambo ya ulozi ya kichawi wameingia ndani yako. Fungua mlango wa moyo wako jioni ya leo, Mruhusu Yesu aingie ndani yako. Yesu akiingia ndani yako, wanyang'anyi hawatakaa humo tena, wanyang'anyi hawatabaki humo tena, mateso hayatakaa humo ndani yake tena. Maana akasema njoni kwangu mpate uzima, na kwa sababu hiyo uzima utaingia ndani yako jioni ya leo katika jina la Yesu. Uko tayari kupokea uzima? Uko tayari kupokea uzima? Ni rahisi tu. Ikiwa wewe bado ulikuwa hujatoa nafasi katika maisha yako, Yesu aingie ndani yako. Aliye na mwana anao huo uzima. Huyo mwana aingie ndani yako kwa imani. Kwa imani. Utashangaa wale waliokuwa kutumikisha na kukutesa siku ya leo, itakuwa ndio mwisho wao. Itakuwa ndio mwisho wao. Na ni kwa imani tu. Unasema, Bwana, niko tayari, niko tayari kufungua mlango wangu uingie ndani yangu, ndani ya moyo wangu, ndani ya maisha yangu, ili wale wote waliokuwa wananitesa kunitumikisha leo iwe mwisho. Yesu anaposema njoni kwangu, maana yake ndio hiyo. Njoo kwake Yesu, hao wanaokutesa hutawaona tena. Njoo kwake Yesu, hao wanaokutumikisha itakuwa ndio mwisho wao. Njoo kwake Yesu, hayo magonjwa atayasambaratisha. Yeye ni roho na ni uzima. Nani aliyelipokea neno hili la leo? Ni nani ambaye amelipokea hili neno? Nani amelipokea hili neno jioni ya leo? Yuko tayari kufungua mlango wa moyo wake, Yesu aingie ndani yake. Yesu aingie ndani yako. Hayo yanayokutumikisha hutayaona tena. Hayo yanayokuhangaisha mwisho wake umefika. Hiyo mizigo ya kulemea, Yesu anasema leo ataisambaratisha. Mateso unayopitia mwanamume, mwanamke, huo utakuwa ndio mwisho. Mfungulie Yesu mlango maisha yako. Mfungulie Yesu aingie ndani, akague, ashughulike na shida ulizo nazo, ashughulike na hao ambao wamekufanya wewe kuwa mateka, wameingia ndani yako. Toa nafasi hiyo leo. Mpe nafasi Yesu. Umewapa nafasi ya kutosha waganga, umewapa nafasi ya kutosha wanadamu, umewapa nafasi ya kutosha watu wengine. Yesu anataka leo umpe nafasi. Njoo hapa mbele wewe ambaye uko tayari kumpa nafasi hiyo Yesu. Njoo hapa. Simama hapa mbele. Uko hapa mbele sasa, fuatisha maneno haya. Fuatisha sala hii. Ni wewe unazungumza, mimi ninakuongoza tu, lakini ni wewe unazungumza, unamwambia Yesu. Mwambie Bwana Yesu kwa sauti, Bwana Yesu, nimelisikia neno lako. Umesema nije kwako nipate uzima. Nije kwako nipate uzima. Asante Yesu kwa ajili ya neno hilo. Nikasikia tena wakasema, njoni enyi watu wote, njoni kwangu enyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Bwana Yesu, nimelisikia neno hilo, nimeliamini. Kwako kuna msaada, kwako kuna uponyaji, kwako kuna kila kitu. Una uwezo wote wa kuniponya, wa kushughulika na mateso yangu. Bwana Yesu, umesema nije kwako. Leo ninakujia, nakuja kwako. Umesema unabisha mlangoni, nikiisikia sauti yako na kufungua mlango wangu, utaingia kwangu, utakula pamoja nami, nami pamoja nawe. Bwana Yesu, nimeisikia sauti yako jioni ya leo. Nafungua mlango wa moyo wangu, nafungua mlango wa moyo wangu. Ingia kwangu, ingia ndani yangu, shughulika nao wanaonitesa, shughulika nao wanaonitumikisha, shughulika na magonjwa yanayonitumikisha na kunitesa, shughulika na nguvu za giza zinazonitesa.
Shughulika na pepo na kazi za kichawi na kazi za kiganga, nguvu za giza. Bwana Yesu, wote walioingia kwangu, wanyang'anyi wote, watesaji wote, wote wananionea, wote wananitumikisha, shughulika nao jioni ya leo. Wewe ni neno, wewe ni neno, neno la uzima, tena ni roho. Neno lako Bwana, wewe ni neno, neno lako ni moto, neno lako ni moto, neno lako ni moto. Uwateketeze leo, uwateketeze leo, uangamize leo wote wanaonitesa, wote wanaonitumikisha. Nimeliamini neno hili Bwana, wewe ni neno, ni nyundo ivunjayo mawe vipande vipande. Bwana Yesu, uwasagesage siku hii ya leo, wasagesage wote wananitumikisha, wote wanaonionea, wote wanaonionea, wasagesage Yesu, wasagesage Yesu. Wewe ni nyundo, wewe ni nyundo, vunja vipande vipande, wavunjike vipande vipande, wavunjike vipande vipande, wasagwe sagwe kabisa leo, wala wasinionee tena, wala wasinitumikishe tena. Mateso ya kila namna, mikosi ya kila namna, laana za kila namna, mapepo ya kila namna, wachawi wa kila namna, siku ya leo shughulika nao. Nimekujia Yesu, usiwaache. Nimekuja kwako, usiwaache, usiwaache, usiwaache. Nimekujia Yesu, nimekujia Yesu, nimekujia Yesu. Mizigo yangu yote, mizigo yangu yote leo itue, leo nitue, leo nitue. Mizigo yote ya kulemea kwa namna zote, leo nitue, leo nitue. Nipumzishe Bwana, nipumzishe Bwana. Nimekuwa sipumziki wala silali usiku na mchana, ninahangaika. Bwana Yesu, nisaidie leo, nisaidie leo. Wanadamu wamechoka, wanadamu wameshindwa kumaliza matatizo yangu, kumaliza shida zangu, lakini leo nakuletea wewe. Leo ninakuja kwako, leo ninakuja kwako. Bwana Yesu nisaidie, Bwana Yesu nisaidie, Bwana Yesu nisaidie. Sasa wewe mwenyewe kwa kinywa chako sasa endelea kuomba, endelea kuomba kama hivyo. Mwambie Bwana Yesu, leo nimekujia, nimesikia neno hili, umenialika nije kwako na mizigo yangu na mateso yangu na mambo yangu, nami nimeamini, nimekubali, nimekubali na kuja mbele zako Bwana, nisiondoke mahali hapa kama nilivyokuja, lakini Bwana, mizigo yangu yote leo ibaki msalabani, ibaki msalabani. Mateso yangu yote leo yabaki msalabani. Kila nilichokuja nacho, hao wanaonitesa leo mwisho, leo mwisho, leo mwisho. Mateso kila namna kwa jina la Yesu. Omba, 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 omba sasa. Pokea uzima, pokea uzima. Funguka, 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 funguka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Niwachie kwa jina la Yesu Kristo. Achia haraka, achilia, wachilia, wachilia watu hawa, wachilia watu hawa, wachilia watu hawa. Wamekuja kwa Yesu, wamekuja kwa Yesu, wachilia Yesu, wamekuja kwa Yesu. Achilia, achilia. Yeye aliyesema kwamba njooni kwangu, ana mamlaka, ana uwezo, ana nguvu, ana mamlaka, ana mamlaka. Hamwezi kuwa mahali hapa kwa jina la Yesu Kristo. Vifungo vya kila namna tunaviondoa, tunaviharibu leo, tunaviharibu leo, tunaviharibu leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Wapige, wapige, wapige. Unamshikilia mwanamke huyu, wapige, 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 wapige kwa jina la Yesu. Umekuja kwa Yesu, huwezi kuondoka vile ulikuja, huwezi kuondoka vile ulikuja, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Mwachie mwanamke huyu. Roho za mauti, roho za mauti, roho za mauti, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Leo mnasalimu amri, mnasalimu amri leo, mnasalimu amri leo. Nani kansa? Nani kansa? Kwa jina la Yesu Kristo. Mmefikia mwisho, mmefikia mwisho, mmefikia mwisho. Mmekutana na Yesu, amekuja kwa Yesu huyu, amekuja kwa Yesu huyu. Vifungo vyake, vifungo vyake, laana za kila namna zilizomo ndani mwake, roho za mauti, kwa jina la Yesu Kristo. Ninaamuru, ninakuamuru wewe kansa, ninakuamuru wewe kansa wa kizazi, kwa jina la Yesu Kristo, achia kwa jina la Yesu Kristo. Na kwa mamlaka nilionayo ninaharibu, ninaharibu. Mnamonea huyu, mnamonea huyu, mnamtumikisha, mnamonea huyu, mnamtumikisha. Leo amekuja kwa Yesu, amekuja kwa Yesu, amekuja kwa Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Yeye ni roho, ni uzima, ni uzima, ni uzima, ni uzima. Tunaharibu Kazi zote, kila roho zilizokuwa ndani yake, kila roho zilizokuwa zinamtumikisha mtu huyu, amemjia Yesu kwa jina la Yesu Kristo na kwa mamlaka. Tunaharibu kazi zenu, tunabomoa ngome zenu, tunateketeza, tunateketeza. Mkono wa Bwana uko mahali hapa, mkono wa Bwana uko mahali hapa. Bwana Yesu, kila kilichokuwa kimekufa katika maisha ya watu hawa, chochote kilichokuwa kimekufa, Bwana umesema njooni mpate uzima. Yao ni maisha yao ya kiroho yaliyokuwa yamekufa, umesema njooni mpate uzima. Bwana, mpe uzima katika maisha yake ya kiroho katika jina la Yesu. Imani iliyokuwa imekufa, hali iliyokuwa imekufa, chochote kilichokuwa kimekufa au kinakaribia kufa, Bwana ukakirejeze tena katika uzima utokao kwako, nacho kikarudi katika kuishi, kikarudi katika nguvu za uhai wake zaidi ya kilivyokuwa hapo mwanzo, katika jina la Yesu. Amen. Mshangilie Yesu. Makofi zaidi kwa Yesu. Haleluya. Tuketi.
Mungu akubariki kwa kutazama na kusikiliza neno la Mungu kama lilivyofundishwa na kuhubiriwa na Askofu Weston Mandota. Ubarikiwe sana. Karibu.